Mambo vipi wapenzi watazamaji? Asante kwa hiyo support ambayo mnazidi kunipea. And by the way, kabla sijaweza kusahau, wacha niweze kuwashukuru wale ambao mmeweza kunitumia keki. By the way, today is my 26th birthday, na kuna wale mashabiki zetu ambao wameweza kuninunulia keki kama vile Georgina Kitonyi ameweza kusema kwamba changa upate keki. Kuna Pretty Paul Kari alisema kwamba nawe changa kidogo hivi ulete keki. Kwa hivyo ninawashukuru kwa wale ambao wameweza kunikumbuka na kusema kwamba niweze kupata keki hii leo, siku ambayo nazidi kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa, na ninamuomba Mwenyezi Mungu atupee afya njema, tumulike hii serikali ya Bwana Ruto. Hii serikali iliweza kuwadanganya wananchi kwamba itakuwa serikali ya kumcha Mungu, but imegeuka na kukua kitu kingine. So ladies and gentlemen, kuna issue ambayo nimeweza kuiona kwenye mitandao ya kijamii na nikaweza kuona ni vizuri kabisa atuje pamoja tulizungumze swala hili. I think nyie nyote mnamjua huyu kijana mwenye anaitwa Morara Kebaso. Morara Kebaso amekuwa aki-expose serikali ya Bwana Ruto jinsi ambavyo wamekuwa wakiwaibia wananchi, jinsi ambavyo wamekuwa wakiwahadaa wananchi na ahadi za uongo. William Ruto anakuja na waambia wananchi, nimetenga, tumeweka, sijui tutafanya nini, lakini hakuna kile ambacho anakitimiza. So Morara Kebaso akaona kwamba wananchi kuna kitu ambacho wameweza kukosa, kitu kimoja peke yake, ndiposa tuweza kupata kiongozi mzuri yule mwenye ataweza kukomboa taifa la Kenya. Civic education, yaani Wakenya wafunzwe jinsi ambavyo wanasiasa wanabeba wananchi kiujinga. Wananchi wakishaelimika, unapata kwamba ifikapo 2027 hawataweza kufanya yale makosa ambayo walifanya 2022. So Morara akaanza kupita kwa miradi yote ambayo serikali iliweza kuzindua, haijaweza kufanya. William Ruto akaona vibaya, akapea Morara Kebaso kazi. Kebaso akakataa, hataki hiyo kazi. Kipindi ambapo Kebaso aliweza kukataa hiyo kazi, yeye akasonga mbele. Wamekuwa wakijaribu njia za kumnyamazisha Morara Kebaso, but zimeweza kuwakosa. Walianza kusema kwamba Morara Kebaso is a scammer, wameshindwa. Sasa hivi wameweza kukuja na mbinu mpya, wanasema kwamba Morara Kebaso is a school dropout. Eti kwamba aliweza kuachia shule njiani, kwa hivyo yale mambo ambayo anafanya kuweza kuwaeducate wananchi hajui kila ambacho anakisema. Let me tell you ladies and gentlemen, sometimes of course we do advocate that wanafunzi waende shuleni wasome, but uongozi si masomo saa zingine. Uongozi inahitaji uadilifu, integrity. Uongozi unahitaji uadilifu. So ninajaribu kusema nini wapenzi watazamaji? Kuanzia jana mnamo siku ya Jumatatu, Morara Kebaso amesema kwamba nia yake ni kuweza kupita kote nchini kwenye vijiji, waachana na markets. Yeye hataki kupita pita markets jinsi ambavyo President Ruto alikuwa anapita. Yeye anataka kupita vijiji, afikie yule bikizee, yule nyanya mwenye yuko kwa kijiji, amueleze jinsi ambavyo hii serikali kazi yake ni kutuibia pesa na hakuna kitu ambacho unatufanyia. Kwa hivyo akaweza kuomba wananchi hivi, ingekuwa ni vizuri wananchi wamchangie 20 kuanzia 20, 30, 40, 50, 100 bob, ili aweze kununua sound system. Unajua sound system ni nini, wapenzi watazamaji? Mixer, gari pamoja na speakers. Sound system mzuri ile ambaye atakuwa anapita nayo kwa vijiji, anawasha generator, kisha anaweka microphone, anawaambia hii serikali imetenga, iliweza kutenga pesa fulani 2022 hazikufanya kazi. Wakenya wakaweza kujitokeza, wakaweza kusema kwamba Morara, 20 bob, 30 bob si pesa nyingi, we can send you 20 30 bob zile zenye unataka ununue hizo speaker, pita kote nchini, educate wananchi kuhusiana na uongozi mbaya wa William Ruto. People have been contributing since yesterday. Kipindi ambapo niliweza kupitia page yake Morara Kebaso, aliweza kutangaza kwamba zile zenye ameweza ku collect ni 300,000. Kwa hivyo akasema kwamba amekosa kidogo hivi ili aweze kununua hiyo sound system. Now serikali haijaweza kupendezwa na hiyo hatua ya Morara kutaka kununua sound system, kwa sababu wameweza kuona kwamba Morara ataenda kuonyesha wananchi jinsi ambavyo serikali hii inawaibia wananchi pesa zao. Nao wameanza propaganda kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba Morara hajaweza kusoma, is a school dropout. Unajua Morara amekuja amewaambia nini? Acha niweze kuwasomea kila ambacho ameweza kusema. Jinsi ambavyo unaona hapo ni kusomea mbio mbio, anasema hivi: instead of challenging the facts of stalled project where money has been stolen by contractors with the blessings of President William Ruto and the corrupt governors, now he has established a team of bloggers paid by our taxpayers' money to discredit me by attacking me on personal level. They have claimed I'm uneducated. As I said, I will repeat again, our problem in Kenya is not uneducated leaders. We have professors and Ivy Legal graduates who are rotten to the core. They have looted this country to its knees. Bure kabisa nyinyi. Now that he William Ruto has started this, ni sawa, tupelekane basi. I will start from primary school. I will post a picture of me in primary school uniform plus what I got in KCPE. Let them post President Ruto's CPE certificate. Then we move to high school. Hivyo hivyo mpaka campus. A picture and a certificate. So Morara akaweza kuambia kwamba mmesema sijasoma, akaanza kuambia kwamba wacha basi ni post certificate zangu tukianzia primary school, na akaweza kuposti certificate yake ya primary school, mahala ambapo kijana aliweza kufanya vizuri kabisa. Alifanya class 8 2009. 2009 na alipata kila subject A, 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 A isipokuwa social studies and CRE ambayo aliweza kupata A minor. Just imagine subject zote A, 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 CRE akapata A minor, yani history, yani social studies and CRE akapata A minor. Hiyo ndiyo alikuwa ameanguka. And then serikali inasema eti kwamba Morara hajaweza kusoma. Jamani, Morara amewaambia hivi, waachana na haya mambo yenye mnasema eti wewe sijasoma. Fanya hivi, prove us, prove Kenyans kwamba hamjaweza kuiba pesa. Just imagine wanaambiwa wameiba pesa, badala ya kuweza kuleta receipts za kuonyesha kwamba hawajaweza kuiba pesa, wanaenda kuleta masuala ya upuzi eti kwamba Morara hajasoma. Taifa la Kenya mahala ambapo tumefika, viongozi ni wapuzi peke yake. Viongozi ambao wako mamlakani hawana akili. Badala waseme tu hivi, Umesema barabara fulani haijaweza kuundwa. These are the money that were allocated. Hizi ndizo ziliweza kutumika na hizi ndizo zimeweza kusalia. Wameona hiyo ni kubwa, imewashinda, wameanza upuzi. Let me tell you, the way Morara amesema hapa nchini Kenya tuko na viongozi ambao wamesoma mpaka university, ambao wako mpaka na PhD, but ndio wezi. William Ruto is a PhD holder, but he is a looter. Kithure Kindiki is a professor, but he is the one who directed the police officers to kill, to shoot and kill Gen Zs who are protesting. Yes, our MPs wenye wako bungeni, most of them they are lawyers. Kipindi ambapo wako lawyers, kazi gani ambao wanafanya isipokuwa tu kuomba pesa? Wanabebewa akili na William Ruto. So serikali vita ambavyo wameanza, and by the way, this is making Morara Kebaso more popular. Trust me. So ladies and gentlemen, let me just support Morara Kebaso. I'm just supporting him for the first time and the last time. If you are willing to contribute at least 20 bob, 30 bob, 50 bob, at most 100 bob, aweze kununua gari, aweze kununua sound system, apite kote nchini, amulike hii serikali jinsi ambavyo wameweza kuiba pesa. In fact, hii ndio hii namba yake hapa. This is itakuletea jina gani? Acha nikuonee hapa. Mimi siwezi nikawapora. Jina ambayo itakuletea anaitwa Kebaso David Morara. Hilo ndilo jina lake, Kebaso David Morara. Ikikuletea David Kebaso ama David Morara, huyo ndio yeye. Ikikuletea majina mengine, kata pesa zako, rejesha. Let's support Morara Kebaso. Anafanya kazi nzuri and that's why Bwana Zakayo wameanza kumpiga vita. Yes, that's why wameanza kumpiga vita. What is your take, ladies and gentlemen? Badala ya hii serikali kuweza kuchukua nguvu zote na pesa za wananchi wafanyie maendeleo, wameanza kulipa bloggers wachafue jina la Morara Kebaso. Na watu ambao wameweza kulipwa wanalipwa pesa zetu sisi, zile ambazo tunalipa kila mwezi. Wacha nikuulize hivi, is Morara Kebaso doing a good job ama anafanya kazi ambayo si nzuri? Awache hiyo kazi, aende akae kwa fanicha yake, afanye kazi zake. Kama anafanya kazi nzuri, tumia yeye 20 bob, kwa sababu Wakenya milioni ngapi wakituma 20 20 ama Wakenya 100,000 wakituma 20 20 watakuwa wamenunua. Usitume more than 100, tuma tu 20 30 20 30 50. Anunue hiyo sound system. Gen Z waweze kueducate wananchi ili ifikapo 2027 before election ukute kwamba hatutaweza kununuliwa na mwanasiasa, tuweze kupiga kura kwa sababu tumeweza kupewa pesa. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana. Jina langu ni Mr. Eagle Ezra, the birthday boy.